Maana kuna watu wana ubakhili mpaka wanajifanya ubakhili wao wenyewe. Wallahi bila. Yani mtu uko radhi kwamba afe na njaa, yani amwagiza mtoto kaniletee muhindi kule, ala muhindi kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini anacho huyo. Hii ni hatari kubwa kwa kweli, yani wewe mpaka unajidhuru nafsi yako, eh? Ni hatari kubwa hii. Sasa Mungu anasema waman yuqa shuha nafsihi, yule atakayeepushiwa mbali kabisa ubakhili wa nafsi yake, yani Mungu akamwondosha ubakhili kwenye nafsi yake, faulaika humul muflihuna, basi hao ndio waliofaulu. Kiwa una ubakhili, mshukuru Mungu sana, umefaulu wewe. Sasa wewe wachinja mbuzi hapa kwa ajili labda sadaka, sadaka hiyo wampelekea tajiri mwenzio, wewe ni tatizo hilo. Wakati wewe takiwa ukichinja umpelekee maskini, wampelekea mwenzako ambaye naye anatakiwa hivyo hivyo kwa uwezo aliokuwa nao achinje, wewe wampelekea yule yule naye, yani kama vile wewe wapeleka ng'ombe, yeye akuletea ngamia. Ndio wanavyofanya watu. Mimi nimechinja na nini ng'ombe? Haya bwana, mimi chukua angalau kilo 1 ya ngamia, na mimi pia chinja ngamia, mwapeana wenyewe.